KTN News.
Tuachane na masuala ya siasa sasa, ambapo wahudumu wa bodaboda mjini Nairobi wametishia kuongeza bei ya uchukuzi kwa asilimia 30 kuanzia Jumatatu iwapo kampuni za teknolojia ya uchukuzi hazitaongeza nauli zake. Kulingana na mwakilishi wa wanabodaboda wa mitandaoni Calvin Sotieno, kampuni hizo hazijawahi kuongeza bei ya nauli tangu bei ya mafuta kupanda. Kwa sasa wanabiashara hao wamezipa kampuni hizo saa 48 kuongeza bei ya nauli. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Nyongeza ya bei ya mafuta imeathiri kila sekta ya uchumi, miongoni mwao ikiwa uchukuzi. Hali hii imechangia pakubwa malalamishi ya wanabodaboda wa mitandaoni wanaolalamika kudhulumiwa na kampuni za uchukuzi wa kiteknolojia. Wanabodaboda hawa wamedai kuwa kampuni hizo za app za usafiri bado hazijapandisha nauli licha ya bei ya mafuta kupanda.
We are spending almost 90% of the money we get from a customer on fuel. So we are only left with 10% to cater for maintenance and even our food and other things. So as the fuel has risen, we also urge our app owners at least to raise something so that we can cater and make some profit out of this.
Kutokana na hilo, wamezipa kampuni hizo siku 2 kuongeza nauli, na iwapo hawatofanya hivyo, wameahidi wateja kuongeza bei wenyewe kwa asilimia 30.
We depend on fuel for daily activities for our business. So when the fuel has gone up, yet the prices are still being charged, you can imagine going for 12 kilometers on a ride and then you earn 200 shillings. Is it really logical? On these 200 shillings, the same companies will still take commission. So it means I will bank around, if more, 150 shillings, which is not fair.
Vilevile wamemtaka waziri wa uchukuzi kuingilia kati na kuhakikisha kodi wanazotozwa na kampuni hizi haipiti asilimia 18.
When we get accidents, we find that these hub companies, they don't come in. They can only offer, to some extent, an ambulance service. After that, after evacuation, nothing else happened. On this, we demand that because they are like our employers. We need them to cater for our NHIF. We need them to cater for NSSF because they are our employers.
Kenya kuna kampuni za uchukuzi kupitia teknolojia zinazotumia app kama vile Uber, Bolt, Hava, Faras na zingine. Kampuni hizi hutumiwa kupatanisha waendesha bodaboda na wateja ili kuhakikisha usalama wa msafiri. Winfrey Owino, KTN News.
Shukran sana Winfrey Owino kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake Winfrey inanipatia nafasi ya kupunga unyunyu kidogo. Usiende mbali, tukirudi bado tunazo taarifa tele ambazo tumekuandalia usiku huu.